Yo, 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 it's another day, another time. Yeah, this is Kiswahili TV. Ndani ya Kiswahili TV tunakuletea habari mbalimbali zinazo trendi ndani ya Tanzania pia na nje ya Tanzania, habari za wasanii mbalimbali na pia habari za kijamii, zote zinapatikana ndani ya Kiswahili TV. Kikubwa ni kipi? Kama bado hujasubscribe, hii ni time yako ya kuonyesha unyamwezi, kuonyesha uaminifu kwa kubonyeza neno subscribe kisha kengele, na alafu inakuwa poa poa sana, unakuwa unadondoka na habari zote muhimu, habari zote zinazo trendi. Basi leo ndani ya Kiswahili TV usichokijua ni kwamba ndani ya mwezi Oktoba wasanii wawili wa Tanzania tunamwongelea King Kiba pamoja na Harmonize Harmonenga Konde Boy wameweza kuachia album zao, na King Kiba aliachia albamu yake inayojulikana kama The Only One King, Only One King, lakini pia Konde Boy Mjeshi aliachia albamu yake iliyokuwa inaitwa High School, lakini pia zote ziliachiwa katika mitandao mbalimbali, lakini King Kiba au Alikiba ameonekana kumkimbiza kinoma noma Konde Boy bwana mjeshi kutoka Konde Gang kutoka Umakondeni kule. Alikiba albamu yake ilikuwa na nyimbo 16, lakini albamu ya Konde Boy nayo ilikuwa na nyimbo 17. Lakini takwimu zinazoonyesha kuwa nyimbo zote alizoachia Konde Boy hazijafikisha viewers milioni 1, lakini nyimbo za King Kiba zimeburuza viewers wa kutosha, mzigo pale YouTube unaeleweka kinoma noma. Katika albamu ya King Kiba ngoma ambazo zimefanya poa poa ni track namba 1 ambayo iliweza kufanya poa sana na mzigo wa viewers imeweza kueleweka ni track iliyokuwa inajulikana kama au ina jina linaloitwa Oya Oya. Hii ni ngoma ambayo King Kiba akafanya mwenyewe bila kumshirikisha mtu yeyote, na video ya Oya Oya imegonga viewers milioni 3.2, milioni 3 na kwenye laki 2 hivi. Hiyo ndio ngoma ambayo inakimbiza na ina mwezi mmoja ikifuatiwa na track namba 2 ni ngoma ambayo King Kiba amefanya na Patoranking. Ngoma yenyewe inajulikana kwa jina la Bwana Mdogo. Hiyo ngoma imegonga viewers milioni 2. Lakini ngoma ya tatu ambayo viewers wameeleweka katika ile albamu ya King Kiba ni ngoma ambayo amefanya na mwanadada mmoja anajulikana kama Maudi Aka, ambaye ngoma yenyewe ilikuwa ni remix ya wimbo wa Bidada ambao ulikuwa unajulikana kama Songi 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 Songi. Hiyo ngoma basi unaambiwa bana imegonga viewers kwenye 692,000. Hizo ndio ngoma za King Kiba ambazo zimeweza kufanya poa katika albamu yake iliyokuwa inajulikana kama Only King, Only One King. Lakini pia kwa upande wa Bwana Mjeshi Konde Boy Konde Gang bana vipi ngoma yake basi zilizoweza kufanya poa. Kumbuka tu albamu yake ilikuwa inajulikana kama High School, albamu ya Bwana Mjeshi, lakini mpaka sasa albamu yake ina wiki kama 2 tangia ingia kwenye mitandao ya kuuza mziki, tunaongelea YouTube pamoja na platform zingine. Unaambiwa bana, mpaka sasa hamna wimbo wa Konde Boy ambao umegonga viewers milioni 1. Alikiba ameweza kumkimbiza kinoma noma, na video ambayo Konde Boy ameiachia at least ikagonga viewers kiasi fulani ni video ilikuwa inajulikana kama Outside. Hiyo video imegonga viewers 469,000, ndio wimbo ambao ndio video inayofanya vizuri kwa upande wa Konde Boy. Lakini pia kuna ngoma ingine ambayo inajulikana kwa jina la Mtaje, hiyo nayo ina viewers 448,000. Lakini pia ngoma yake ingine ambayo imeweza kufanya poa angalau viewers wanaeleweka ni ngoma moja ambayo amemshirikisha Bwana Ibra inaitwa Mdomo. Amemshirikisha Ibra wa Konde Boy, Makonde mwenzake, Mnyamwezi mwenzake, mjeshi mwenzake. Hii ngoma bana unaambiwa imefikisha viewers 570,000. Kwa hiyo ndo takwimu ndo hizo. Albamu ya King Kiba Only One King imeweza kumkimbiza Bwana Mjeshi kwa mzigo wa viewers kueleweka, lakini albamu ya Bwana Mjeshi Harmonize inayojulikana kama High School haijaweza kufanya poa poa Mpaka sasa kwenye mtandao, kwenye platform za kuuzia mziki, na King Kiba ameweza kumkimbiza kinoma noma. Basi sisi kama Kiswahili tumeona tukudondoshea hayo mahabari, hayo matrendi, manews ambayo yana trend kwa sasa, uweze kudondoka nayo pia na kuweza kuelewa kwenye 1 and 2, upate habari na kama hizo uweze kuishi nazo. Hii ni time yako tu, kama bado hujasubscribe, subscribe kisha gusa kengele, alafu tunavyokudondoshea maukali kama hayo unakuwa unadondoka nayo. Au vipi bana? See you next time.